Na tutoe nafasi ya kumwacha tumpeleke nyumbani akapumzike. Kachoka, safari ya muda mrefu sana. Kwa hiyo kinachofuatia sasa hivi,
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Nawashukuru kwa mapokezi mazuri makubwa yanayothamini mahujaji waliokwenda kuhiji na yanayothamini vile vile kiongozi wenu na kwa kule kurudi salama na kwa amani katika nchi yetu ya Tanzania. Kinachofuata tufanye dua ambayo yote itakuwa ina kila mmoja atie nia yake na dhamiri yake aihudhurishe moyoni mwake kwa dua hii ambayo nitaiomba hapa kwa niaba ya mahujaji wote wa Tanzania nzima ambao leo wamehudhuria hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma ya awwal al-awwalin wa ya akhir al-akhirin wa ya dhal quwwati al-matin wa ya rahim al-masakin ya salamu sallimna wal muslimin. Allahumma sahhil lana min al-khairi kulla ma nurid wa najjina min ash-sharri kulla ma nakhaf bifadlika ya latif ya latif ya latif ultuf bina fima jarat bihi al-maqadir. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbal Alamin, ambaye kwa ulimi wa mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyesema kwamba mwenye kuvaana na amali ya hija anampa ofa ya siku 40 akimwomba Mungu dua yake inaitikiwa. Mwenyezi Mungu wakidhie haja zao waliokuja kutupokea wote. Mwenyezi Mungu aondoshee makero yao wote waliokuja kutupokea na Waislamu wote kwa ujumla, na itengeneze nchi yetu ya Rabbal Alamin, na utupe baraka katika shughuli zetu, katika biashara zetu, katika kazi zetu, katika nyadhifa zetu na katika mambo yetu. Mwenyezi Mungu yote yajalie yawe na kheri, na kila mmoja mwenye jambo lake mpe lile jambo lake. Mwenye haja Mwenyezi Mungu mpe haja yake. Mwenye maombi Mwenyezi Mungu muitikie maombi yake. Aliye mgonjwa Mwenyezi Mungu mponeshe. Mwenye mambo mazito Mwenyezi Mungu yafanye kuwa mepesi, na tustiri aibu zetu vile vile. Tunakuomba Mwenyezi Mungu ya Rabbal Alamin, tuna haja ya amani kuendelea katika nchi yetu, na tuna kiu kubwa na ari kubwa ya amani kuwepo katika nchi yetu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu ya Rabbal Alamin, idumishe amani ya nchi yetu, na jaalie nchi yetu iwe na baraka na masikilizano na maelewano na kheri tele ya Rabbal Alamin. Lakini tutakuomba ya Allah ya Rabbal Alamin, vile vile muhifadhi na kumlinda rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye na wasaidizi wake wote pamoja na serikali anayoiongoza kwa maslaha ya taifa letu. Mwenyezi Mungu tulinde kwa ulinzi unaojua wewe, tunusuru kama ulivyowanusuru mitume yako, na utuhifadhi kama ulivyohifadhi Qur'ani, ikawa ni kitabu la yaatihi albatil min baini yadayhi wala min khalfi, hakiwezi kuharibika kitabu hiki mpaka siku ya Kiyama. Basi kwa hifadhi hiyo Mwenyezi Mungu na sisi tuhifadhi, lakini mfiche Mheshimiwa Rais na wasaidizi wake wote kama ulivyoificha roho katika mwili haionekani. Mwenyezi Mungu muimarishe na uimarishe nchi yetu vile vile kama ulivyoimarisha mbingu ukaisimamisha pasi na nguzo, na wafanyakazi wote wanaofanya kazi katika nchi hii Mwenyezi Mungu wape baraka, na wafanyabiashara wote wanaofanya biashara katika nchi hii Mwenyezi Mungu wape baraka katika biashara zao, na viongozi wote ambao wanatuongoza Mwenyezi Mungu wape baraka katika uongozi wao, na sisi watu wa dini Mwenyezi Mungu tupe nguvu na taufiki ya kuweza kusimama vizuri kwa ajili ya kunusuru dini yako na kwa ajili ya kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama makhalifa wa watu wako. Mwenyezi Mungu ndio muwezo juu ya kila kitu, lakini ndio mwenye kustahiki kuitikia dua zetu. Wa sallallahu wa sallim ala Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
الله يا الله بتوفيق الله، يا الله حسبي وعوني،
يا الله ربي توفيق الله، يا الله ربي توفيق الله، يا الله ربي توفيق الله، يا الله حسبي وعوني.
على العقيق اجتمعنا نحن وسود العيون، على العقيق اجتمعنا نحن وسود العيون، مذون مجنون ليلى قد جون بعض.
Huyu Ni shehe wa mkoa wa Dar es Salaam maarufu sana Bwana Walidi huyu. Huyu ni shehe wa mkoa, naye anaenda kupanda gari lake, safari inaanza. Ehe, anaashiria kana kwamba sasa msafara uanze. Kama unavyoona sasa tayari magari yamekushaanza kuondoka na shehe tayari yupo ndani ya gari. Kwa kweli ilikuwa ni siku ya furaha sana, siku ya kipekee. Mahujaji wameingia hapa, lakini hitimisho limefanywa na Mufti wa Tanzania. Mufti wa Tanzania kaiombea dua nchi yetu, kaombea watu wote waliofika hapa airport kwa ajili ya kuwapokea mahujaji, na vile vile kulikuwa na mahujaji wengine ambao kwa kweli imetia huzuni pale wanapofika tu na kutoa machozi, especially akina mama. Akina mama wamekuja hapa wametoa machozi hali ya juu. Hii yote kudhihirisha kana kwamba hali si ya kawaida huko, ni kumbukumbu ya aina yake. Kweli utakapoweza kwenda hija unaweza kufaidi mambo mengi, lakini makubwa sana ni yale ambayo sisi tuliyoshuhudia hapa ni upendo, upendo na umoja. Kwa kweli imeonyesha wazi, ukishaenda Maka ni mkusanyiko mkubwa sana wa dunia. Inasemekana kwa sasa hivi takribani watu milioni 4 na ushee wanakusanyika Maka kwa pamoja. Ni kweli kuna mikusanyiko ya mabunge mbalimbali ya kinchi, labda nchi za Kiafrika zinakusanyika, lakini huwezi kufikia mkusanyiko unaofanywa na mahujaji. Ni kweli kunakuwa na mkusanyiko ambao unafanyika kwa ajili ya mambo ya uchumi duniani, lakini bado huwezi kukusanya watu kama mahujaji wanavyojikusanya. Kwa kweli mkusanyiko wa mahujaji ni mkusanyiko pekee ulimwenguni. Ni kweli ukikuta mkusanyiko hata ya kinchi ya kisiasa, lakini si kama huu mkusanyiko ambao wanasema takribani watu milioni 4. Leo hii Dar es Salaam ni tunakadiria kwamba tunaweza tukawa ni watu milioni 6 hivi. Sasa hebu chukulia jiji la Dar es Salaam ni milioni 6, lakini hija inakusanya watu milioni 4. Sasa ni kasoro ya watu milioni 2 tu kukusanyika. Kwa hiyo ni watu wengi sana sana sana. Kwa hiyo chukulia idadi ya watu wa jiji la Dar es Salaam miaka 5 iliyopita, ndio mkusanyiko wa watu wanaokuwepo hija kwa mara moja.